Na kuhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue wewe na viongozi wenzako wa serikali kwamba taifa letu bado lina maumivu makubwa sana. Na nitakuwa mnafiki au Mswahili nisipolisema hili. Maendeleo ambayo umetueleza kwamba serikali itasimamia ni jambo jema, tunashukuru. Lakini hakuna jambo la maana na la muhimu kuliko uhuru wa watu katika nchi yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ile akaunti kubwa guys imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So kama huja subscribe guys, usiondoke bila kusubscribe. Okay, tuende kwenye video. Video yetu ya leo nakwambia guys, katika mazishi ya mzee wa kiongozi wa Chadema leo alivyokuwa anaagwa, walikuja wengi, viongozi wengi walikuja, hata waziri mkuu alikuwa, lakini Mbowe alimwaga cheche sana. Mbowe leo yani aliongea yaliyokuwa yako moyoni kabisa bila kusita, sijui waziri mkuu yupo, sijui itakuwaje. Hapana, alisema maneno mengi sana akiwa anadai kwamba, anasema kwanza, nataka niseme ukweli kuhusu hii serikali. Serikali hii sasa hivi kuna viongozi wetu wengi sana wamejaa magerezani. Kuna watu sasa hivi wamepewa kesi za kusingiziwa, wapo magerezani, lakini serikali haisikilizi na haifuatilii chochote. Yani nakwambia hapo waziri mkuu anazungusha zungusha tu kichwa, anainamia kwenye karatasi yake akiwa anaandika, lakini najua ni msumari umemchoma, yani umemchoma vizuri na umemgusa.
Na kuhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue wewe na viongozi wenzako wa serikali kwamba taifa letu bado lina maumivu makubwa sana. Na nitakuwa mnafiki au Mswahili nisipolisema hili. Maendeleo ambayo umetueleza kwamba serikali itasimamia ni jambo jema, tunashukuru. Lakini hakuna jambo la maana na la muhimu kuliko uhuru wa watu katika nchi yao. Hawa viongozi wangu wa chama chetu wana maumivu. Magerezani wamejaa viongozi ambao wanastahili kuungana na Watanzania wenzao kuyaona matunda ya nchi yao. Njia bora kuliko zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu, rejesheni kwanza uhuru wa watu, furaha ya watu, haki za watu, na mukiri ukweli pale ambapo serikali imekosea, isione aibu kusema tulikosea hapa, turekebishe. Nina hakika hata viongozi wa chama changu watakuwa tayari kuwasikiliza ili tutafute kesho iliyo bora katika nchi yetu. Tunataka taifa hili liwe na furaha, na viongozi wa Chadema, viongozi wa vyama vingine vya siasa, sisi ni viongozi wastaafu, tulianza chama hiki na Mzee Mtei. Hii misingi tumeijenga kwa gharama kubwa na maumivu makubwa. Na chama hiki kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukitambua kwamba pale pawapo na demokrasia ya kweli, maendeleo ni inevitable, yatapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadamu wewe umesema ndio ambaye umekabidhiwa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba taifa linategemaa, kasimameni na hili. Hiki chama ni chama kikuu, kina mamilioni ya wanachama. Tengenezeni utaratibu wa makusudi wa kuyarekebisha, na ninyi viongozi wa vyama vingine vyote vya upinzani, tafuteni namna ya kufanya kazi pamoja, ili katika utaratibu huo wa kuliunganisha taifa, taifa hili lisiendelee kwenda kuwa na vipande vipande vya vyama vya siasa. Tunataka taifa moja lenye misingi ya maendeleo, lenye upendo, lenye utengamano, ili hata wale ambao watakuwa katika uongozi katika maeneo mbalimbali wafanye kazi yao Kwa furaha na kwa amani. Mimi na imani kukutanishwa leo mbele ya msiba na jeneza la mzee wetu Edwin Mtei ni mpango wa Mungu. Na haya maneno tunayasema, msitoke serikali mkafikiri Chadema ni wakorofi. Chadema sio wakorofi. Chadema wameonewa, na wanapoonewa ni lazima wasimame, kwa sababu ndio tulichowafundisha katika chama hiki. Nimesema niyazungumze hayo. Mimi tangu nimestaafu sijasema mambo ya siasa. Tangu jamani. Na leo nina mwaka mmoja na siku moja tangu nimestaafu rasmi siasa na kurudi kwenye biashara. Na wengi walioji Mbowe amesimama upande gani? Oh, Mbowe kaenda chama. Issue hapa sio vyama vya siasa. Issue ni nchi yetu. Hawa viongozi sio wakorofi, ila wanalazimishwa kwa wakorofi. Waziri Mkuu, tafadhali upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania wanatusikiliza. Mimi na hakika Chadema watakapokuwa wamejiridhisha kwamba kuna nia ya kweli upande wa pili, hawa watu wanataka tuijenge nchi. Kelele zote hizi sio kwa sababu ya ubinafsi wa madaraka. Kelele zote hizi ni kwa sababu wanataka tuijenge nchi pamoja, nchi ambayo inatambua makundi yote na kuyapa makundi yote nafasi kama ambavyo inastahili kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema wanachadema, viongozi, niwaite wadogo zangu wengi nchi nzima, tuitafute suluhu katika matatizo ya nchi yetu. Lakini hiyo nia njema ambayo mimi naomba niwaombe viongozi wa Chadema waisimamie, itakuwa kweli tu pale ambapo upande wa serikali mtaonyesha dhamira ya kweli. Turejeshe taifa letu kwenye mistari na reli ambapo lilishafika, tukajenga nchi ya vyama vingi, bunge la vyama vingi, na nimekuwa kiongozi wa upinzani bungeni kwa miaka 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nawashukuru wanachadema wote mliofika na viongozi wengine wote katika kumwenzi Mzee Mtei. Hebu process, safari ya kutafuta tiba ya taifa ikaanze na ikafanyike. Hawa Chadema wakafanye kazi zao kama ambavyo katiba inawaruhusu. Wale ambao wanastahili haki zao wakapewa haki zao kama ambavyo inastahili. Walioko magerezani kwa kesi za kubumabuma basi vile vile wakaachiwe. Hayo mkiyafanya, na hakika taifa hili litaanza process ya hili. Ndugu waombolezaji, mnisamehe sana, sikutumwa na mtu yote niyazungumze, nilitumwa nitoe shukrani za familia. Lakini kama mwenyekiti mstaafu nikaona nisipokuwa mkweli na ukweli ukaniweka huru, nitakuwa Mswahili. Sisi jenerali alishatuambia tusio Waswahili kwa sababu Mzee Mtei alikuwa hataki watu wa nini?
Lakini mambo mengine yanayoendelea sasa, yanayoendelea ni pale wengine walikuwa wanadai kwamba bwana Mbowe sio Mbowe bwana ni mchochezi sijui nini, lakini yeye alivyokuja pale kwanza alitema kila kitu. Alidai kwamba mimi siwezi kubali kuwa serikali inavyofanya iteke viongozi wetu wengine sasa hivi wapo kwenye magereza, sijui mpaka kuna watu sasa hivi wamesingiziwa kesi za hazipo. Hayo yote siwezi kuyakubali. Na ukisikiliza ni kweli kuna watu wengi sasa hivi wamejaa kwenye magereza, kesi zao zipo hazieleweki, zinaenda wapi, zinatoka wapi. Kwa mfano kama Tundu Lissu sasa hivi yupo pale, hauliwi, hahukumiwi, haachiwi, yupo pale katikati. Yaani hakuna chochote sasa hivi kinaweza kikasemekana bana kinamtokea, kinakuwa hivi, kinakuwa hivi. Kila kitu kinapepea hivi tu kama ubandera, hakieleweki kinaenda wapi, kinatoka wapi. Sasa ndo mambo kama yale yeye Mbowe amekuja kupita nayo mbele ya waziri mkuu bila kusita, bila kuogopa, bila kufanya chochote. Anaona tu hapana, mimi hapa lazima nichane, nichane, na amechana kweli kweli, na lazima msumari umemgusa. Sasa baada ya hapo ndo hapo waziri mkuu anaanza kusema bana, bana mimi nitaenda kuongea na rais, hoja zenu nishazisikia, nishaziandika, lazima zitaenda kutekelezwa na rais, lazima atawaelewa shida zenu sijui nini. Lakini kwanza hao watu washatema cheche zao, aende kusema asiende kusema, apuuzie, afanyaje? Yani hao washaongea, washamaliza. Na always inakuaga mtu bana akishaamua bana, mimi naongea na liwalo na liwe, mimi naongea, Wakikubali sawa, wasipokubali sawa, wakasirike sawa, wachekee sawa, lakini yeye kashatema cheche zake na zimeenda. Sasa hivi ukienda kwenye social media zote, ukienda unakuta kauli za Mbowe alivyokuwa anavyoongea, alivyokuwa anavyosema na jinsi waziri mkuu naye alivyokuja kurespond baada ya pale, baada ya kupewa nafasi yake ya kuongea naye alivyorespond naye watu wameona. Lakini unaweza ukajua tu kweli hapa kuna sindano hapa zinatembea, huwezi jua sasa hiki kitaelekea wapi, kitaenda kuishia wapi. Lakini watu kweli wamerushiana maneno ya chini chini, kwa sababu kila mtu amerusha na ulijua jiwe lake linapofikia na huyo karusha jiwe lake linapofikia. Lakini Mbowe watu walikuwa wanamchukulia vingine tofauti, lakini yeye alivyokuja amekuja kufuta ile nafasi yote, amekuja kivingine, ameonyesha kuwa yeye sio tofauti na wale waliokuwepo pale, na yeye hana ule uchawa. Alikuwa anadai kwamba bwana ni msaliti, Mbowe ni msaliti, Mbowe ndo hivi, Mbowe ndo anamchomea, sijui Mbowe ndo amemfanya bwana Tundu Lissu sasa hivi awe yuko ndani sijui nini. Lakini yeye katika kauli zake alivyokuwa anakuja kuongea pale, amefuta ile nafasi yote ya kuombewa bwana huyu ni chawa, sijui ni mnafiki, sijui nini, ni msaliti. Yale yote ameyafutilia mbali. Ameonyesha kuwa yeye msimamo wake upande wa Chadema, na alisema ukweli, amesema bana, mimi chama changu bado nakipenda na bado nipo kwenye chama changu, lakini siwezi kubali hao watu wanavyotekwa, wanavyofanya mambo kama so. Unaweza ukaelewa kweli ni maneno yenye msingi na busara, ukiwa unasikiliza unaelewa kweli hapa kiongozi anaongea. E bwana, nashukuru sana guys, ile akaunti kubwa imefungwa, so kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Hii ndio itakuwa akaunti yetu baada ya sasa hivi. See you next video guys, bye bye.